Nimesimama hapa kuzuia kila maradhi. Nimesimama hapa kuzuia kila magonjwa. Nimesimama hapa kuzuia kila taabu. Mpe mic pastor hapa tusomee. Atusomee hapo kwenye mstari wa 3.
Maana yeye atakuokoa
Sikia anasema maana yeye atakuokoa.
kutoka kwenye mtego wa mwindaji
Aya. Kutoka kwenye mtego wa mwindaji
na katika maradhi mabaya.
na katika maradhi mabaya. Unaweza kumshangilia Bwana. Bwana kuwa mlinzi, anaanza kukuokoa. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapopanga njama za kuja kuyavamia maisha yako hakupi taarifa. Nataka niseme hivi, Bwana amesimama leo kukinga. Bwana amesimama leo kukuokoa. Bwana amesimama leo kusimama kuwa nguzo. Bwana oh haleluya. Kwa hiyo adui, kikosi hiki cha waasi, naposema kikosi cha waasi, natangaza katika ule ulimwengu wa giza, kilichosimama kupambana na maisha yako, kuharibu maisha yako, watakuja watakutana, umesimama kama mlima Sayuni ambao hauwezi tikisika. Watakuja watakutana, umesimama oh haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, elewa kwamba una vita. Na katika vita vyako anahitaji Bwana kuwa mlinzi. Anahitajika Bwana kusimama katika maisha yako. Unajua, nikiwa hapa najisikia furaha, maana naongea na mtu ambaye kwa ajili yake atasaidia maelfu ya watu. Tuko hapa tukishafaidiana sisi kwa tuwasaidie wengine. Kwa wewe naongea na wewe leo, imani yangu ni kwamba kuna watu wanaenda saidika kwa ajili yako. Kwa hiyo kila mtego uliopangwa, kila mtego ulioandaliwa, najua wengine wametegewa mitego, kuna wengine hata wamefanywa vikao maofisini kwao bila kujua. Kuna wengine hata marafiki zao wamekaa wameanza kuwajadili, wamepanga mipango mibaya kwa ajili yao. Kwa mimi naongea na kila mtego wa aina yoyote uliopo kwenye maisha yako na kila jambo linaloharibu, linalogusa maisha yako, bila hilo ndilo naloongea na. Unajua kuna jambo fulani unakabiliana nalo, haujui limetoka wapi, haujui mtego umekujaje. Hapo ndiko nalenga leo mimi. Nasema Bwana anaenda kukuokoa na huo mtego. Unajua kuna watu ambao wapo kwenye shida, lakini kila wakitafuta jinsi ya kutoka kwenye hiyo shida hawana, kwa sababu ni mtego umewakamata. Lakini leo nasimama kutangaza juu ya kila mtego, juu ya kila nira, nikisema kwamba Bwana anaenda kuokoa na kila mtego wa mwindaji. Hasemi, anasema kila mtego wa mwindaji. Mwindaji ni kile kinachokutafuta. Haleluya. Wewe mtunga zaburi yeye alikuwa ni kama mnyama kwenye mtego wa mwindaji. Alikuwa kama mnyama. Uhai wake unatafutwa. Maisha yake yanatafutwa. Akipita kulia wako naye. Akikimbia porini wako naye. Ni kwamba yeye anafanana ni picha ya mnyama. Uzima wake unatafutwa katika mtego. Hatimaye Bwana anapokuwa mlinzi anaanza okoa mtego uliotegwa. Kuna wengine wametega mitego, watakuta unaishi, watajiuliza umetokaje. Watajiuliza umetokaje. Kuna wengine wamepangiwa kupoteza maisha mwaka huu, watakuona mwakani ukiwa unaishi. Wengine wamepangiwa kupoteza kazi mwaka huu, mpaka mwakani utakuwa na kazi yako. Wengine wamepangiwa mwaka huu afya zao zipigwe na ziguzwe kama afya ya Ayubu, lakini nakwambia utatoka kwenye mwaka huu ukiwa salama. Maana anasema na maradhi mabaya nitakuokoa. Maradhi, Biblia inaposema maradhi mabaya, maradhi, kuna maradhi na maradhi. Vingine nasemaga ni kigonjwa.
Kuna vigonjwa kingine kikija unapoteza matumaini ya maisha yako yote. Sasa naongea kile kinachopoteza tumaini ya maisha yako. Anasema na maradhi mabaya nitakuokoa nayo. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya bawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Atakufunika, atakufunika kwa manyoya yake. Sasa mimi namtafuta mtu mmoja ambaye anaenda funikwa na Bwana kuanzia sasa. Miezi 6 utakuwa kwenye blanketi la Bwana. Miezi 6 utakuwa umehifadhiwa na Bwana. Sasa mimi nauliza, kama kwa manyoya ya Bwana utafunikwa, magonjwa, maradhi mabaya yatapita wapi? Hizo changamoto. Kumbe wewe Bwana anaona unatakiwa kufunikwa kwa manyoya yake. Unajua unapofunikwa kwa manyoya yake, oh, jina la Bwana libarikiwe. Anasema yeye ndiye aliyeumba vyote, vitambaavyo, virukavyo ni yeye. Ina maana chochote kitakapokuja kukugusa kitakutana uumbaji wa Bwana upo juu yako. Takutana mpaka wa Bwana umewekwa juu yako. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa na hofu, mi naona kuna super blanketi ambalo linashuka, ni manyoya yake kukufunika wewe. Hakika ukishafunikwa kwa hayo manyoya, hata moyo wako unapupa mti mti, unahesabiliwa ni mkuki unatembea, dakika zinahesabiwa huko pale ICU mti, wanasubiria roho ikate. Manyoya ukishakufunika kwa manyoya yake, pumzi itajaa ndani, uhai utaingia, amani itaingia, afya itaingia, utatoka ICU ukiwa salama. Kama ulikuwa umeingia kwenye ICU ya kiroho, utatoka ukiwa salama. Kama ulikuwa umeingia kwenye ICU ya uchumi, utatoka ukiwa salama. Chochote kilichokuwa kinayagusa, atakufunika kwa manyoya yake. Upo kwenye ICU ya maisha, upo kwenye ICU ya kiroho. Ala la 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 la. Yeye ndiye aliyeumba vyote, akamtengeneza mwanadamu, akapuliza pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Ni kwamba huyu mwanadamu akaanza kuishi. Akisha kufunika kwa manyoya yake, ni kwamba anakuepusha na baridi, maana baridi kimpiga mtu anaweza akapata kifua. Ni kwamba anapokufunika anaharibu vyote viwezavyopoteza uzima wako, uhai wako. Pokea uhai wa kiroho, pokea uhai wa uchumi, pokea uhai wa maisha, pokea uhai wa afya. Ndivyo Bwana anenavyo. Ndivyo anenavyo, ndivyo anenavyo. Maana kwake kuna kimbilio. So unatakiwa kufanya nini ndani ya miezi 6? Hakuna kuwakimbilia watu. Mambo yamekuwa magumu, mkimbilie Bwana, maana kwake ndiko kuna kimbilio langu. Miezi 6 wewe kimbilio lako linaenda kuwa nini? Kuna wengine kimbilio lao linaenda kuwa biashara zao. Kuna wengine kimbilio lao linaenda kuwa wajomba zao wenye uwezo. Bwana anataka ndani ya miezi hii 6 kimbilio lako liwe yeye peke yake. Hataki umtazame mwanadamu awaye yoyote, maana yatarejesha afya yako, yatakuponya. Sikia, kwa nini yeye awe kimbilio letu? Yeye hutegua mitego, yeye hutuokoa na mikono na mtego wa mwindaji, yeye hutuponya na maradhi mabaya. Sio maradhi, maradhi mabaya. Kuna wengine wamezaliwa na maradhi, wamezaliwa wakiwa wamepokea mwenendo mbaya kutoka kwa baba zao. Kwa haya nayo yanaweza kuwa maradhi. Kila ukisimama unashuka tu. Ulimwengu wa roho wa giza umetangaza hiyo miwani. Mzendro, kataa miwani na watoto wako, wale binti zako sitaki kuona tena wakivaa miwani, na inakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Hapo kuna akivaa miwani unaona anaanza.
Yaani hiyo ni roho, ni mtego tunaokataa, tunaokataa, tunaokataa. Vaa miwani kwa ajili ya fashion, usivae kwa ajili ya magonjwa. Vaa miwani basi kwa ajili ya urembo, usivae miwani kwa ajili ya magonjwa. Hiyo ni mitego. Tumbo. Mama alikuwa anamwaga tumbo, na mimi niume tumbo. Kataa. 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 Sema nakataa. Kwa napoongea mtego, inawezekana wengi walikuwa hawanielewi. Ndo nakuja sasa kwenye hiyo mitego. Bwana Yesu asifiwe. Naposema mtego, angalia ni kitu gani kimewahi athiri familia, watu waliotangulia, na we the same, hicho kitu kinakuja. Kinakuja kwako. Kinakuja kwako. Sema nakataa leo. Sema nakataa leo. Naomba unielewe. Wenda naposema mtego, unafikiria ni yule mtu amekusubiria kukupiga ngumi. Unafikiria hivyo wenda. Lakini siko huko Bwana anakoelekea. Kuna maisha unayaishi, kuna shida unakutana nazo, hujui kwa nini unakutana na hizi shida. Unajua kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kina sababu zake na kina msingi wake wa kutokea. Sio kila jambo linalotokea linatokea from no. Kila jambo linalotokea lina sababu yake. Napo sasa sababu kuna jambo limesababishwa ili jambo hilo likupate. Kwa mimi naongea chanzo cha matatizo yaliyopo kwenye maisha. Majua matatizo ulionao, kuna mtego uliotegwa ndio ukaingia kwenye hayo matatizo na hayo mapambano ulionao. Kwa Bwana anaposema kutegua, ye anaenda kule kwenye vyanzo vya matatizo yako, huko ndiko anakwenda kutegua. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema ulinzi wa Bwana, kuna mnyama fulani anaitwa mbuni. Sijui kama hapo kuna watu wanamfahamu. Huyu mnyama akiona baridi ama dalili za mvua, hata kama kiota chake kiko mbali sana, yeye ameenda mbali sana, huyu mnyama kitu cha kwanza anachokifanya, anawahi haraka sana kwenda kuyafunika mayai ama vifaranga vyake ili visipatwe na baridi. Maana mvua ikinyeshea mayai ya mbuni tu, hakuna kitakachotokea. Kwa huyu mnyama ana hiyo tabia. Kwa na ulinzi wa Bwana unapoonekana katika maisha yetu, hata kama hatari imekuja kwa kasi gani, Bwana hutangulia na kutufunika sisi. Hata hatari hiyo haiwezi kutugusa tena kama Bwana akisha kutufunika. Kama vile ni mnyama huu anavyofanya kwa mayai yake na vifaranga, ndivyo Bwana anavyofanya katika maisha yetu. Kwa hiyo we, tatizo lolote likija, Bwana atatangulia, atakufunika, atakulinda, utatoka salama. Ninatangaza hii miezi 6 iwe ni miezi ya kinabii katika maisha yako, iwe miezi ambayo kila tatizo likija litakutana na ulinzi wa Bwana. Kila shida ikija itakutana, Bwana ameweka ulinzi wake. Tatizo lolote likija litakutana na ulinzi wa Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Atakuokoa. Kwa tunaingia kwenye mwezi wa wokovu wa Bwana. Hii miezi 6 tunaingia kwenye miezi ya wokovu wa Bwana. Ya wokovu wa Bwana. Ya wokovu wa Bwana. Unahitaji msaada wa Mungu. Hakuna mtu asiyehitaji msaada wa Mungu. Hakuna mtu asiyehitaji nguvu ya Bwana katika maisha yake. Hali yoyote ambayo imekuwa mbaya, unahitaji wokovu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee kwenye mstari wa 15. Nisomee hapo mstari wa 15 wa hiyo Zaburi. Anasemaje?
Zaburi 91 mstari wa 15 anasema,
Anasema namna gani?
ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. 16.
Anasema 16, kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu. Amina.
Unaweza shangilia Bwana. Jesus. Ataniita nami nitamwitikia. Mtunga Zaburi anaanza na kumwonyesha Mungu ni kimbilio. Mbele zake ndipo natakiwa kukimbilia. Atanifunika kwa mabawa yake. Yeye ataniokoa. Lakini angalia kwenye mstari wa 15. Mungu anazungumza sasa. Huyu aliona kuwa Mungu ni kimbilio, Mungu anamjibu sasa hapo. Mungu anasemaje? Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa naye tabuni. Ina maana katika mateso yako hautabaki peke yako, utakuwa pamoja na Bwana. Unajua kwenye mateso, kwenye taabu, ukiwa pamoja na Bwana, watu wanafikiria, wanasubiria mauti yako, wanakuona ukitoka ukiwa mfalme. Hujanielewa? Ukiwa ICU pamoja na Bwana, watu wanasubiriaga kufa, unatoka ukiwa mzima wa afya na magonjwa mengine yamekatika. Yusufu alipotupwa gerezani, alikuwa pamoja na Bwana gerezani. Aliingia kama mfungwa, akatoka kama kiongozi. Hiyo ndio kuwa taabuni pamoja na Bwana. Kwa hiyo miezi hii wewe ninaona utakuwa pamoja na Bwana, na ukiwa pamoja na Bwana utatoka ukiwa umebadilisha maisha yako yote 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 yote. Utatoka ndani ukiyabadilisha yote. Katika taabuni nitakuwa pamoja naye. Bwana siwe mbali. Unajua huu ni muujiza tosha. Huu najua, tuelewe kanisa. Tuelewe kanisa. Unaweza kuja hapa we ni mgonjwa, tukaomba na ukapona. Huo ni muujiza. Lakini baada ya mwezi mmoja matatizo mengine yatatokea. Lakini Bwana akiwa pamoja na wewe taabuni, kitu cha kwanza anapambana na kila jambo ambalo ni baya, ambalo litaleta matatizo, ambalo litaleta changamoto fulani kwenye maisha. Ni kwamba kupona magonjwa, unafika hapa kwa dakika hiyo hiyo unapona magonjwa, sio kama Bwana kuwa pamoja na wewe katika taabu. Maana Bwana kuwa pamoja na wewe anashughulika na kila jambo, anadili na kila chochote kinachotokea kinyume na maisha yako. Mstari wa 16 anaendelea kusema sasa ni Mungu. Ni Mungu anaendelea kusema nitamuokoa sasa na kumweka juu. Sema mimi nitaokoka. Mimi nitaokoka. Mimi nitaokoka na kukaa mahali pa juu. Ni mangapi umepanga kufanya mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa? Hayajatimia. Ulitakiwa uwe umefikia wapi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa? Ulitakiwa uwe umefanya nini? Maisha yako ya kiroho kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa. Umejipangaje na Bwana? Tulianza Jumatano kwa kufanya tathmini. Nikasema hata nchi ili iendelee, serikali na mwaka wake. Haleluya. Ina siku za kuanza mwaka. Serikali inapoanza mwaka ni kwamba wanafanya tathmini kwa kila idara. Idara hii imefanyaje? Inahitaji nini? Sapoti gani? Kama vile wewe ili ufanikiwe katika maisha yako unahitaji kufanya tathmini. Umetembeaje na Bwana? Je, umemtumikiaje Bwana? Kuna wengine kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa walikuwa upepo, baridi, walikuwa upepo, joto, yani hawaeleweki. Mguu mmoja kwa Yesu, mguu mwingine nje. Waimbaji, mnamtumikiaje Bwana? Watumishi, mmesimamaje na Mungu? Tukiabudu tuabudu katika roho, tukimtukuza Bwana tumtukuze, hapana utani mbele ya Bwana.
Anasema ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni. Kwa nini umeita umebaki yule yule? Kuna kasoro. Tufanye tathmini. Tufanye tathmini. Na mpendaga Ufunuo sana 22. Anasema anaja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo unatembea bila kujitambua, hata kulipa sawasawa na jile na vile unavyotembea. Ukitembea kwa kujitambua atakulipa vizuri. Yawezekana umezoea tu, ukifika hapa tutaomba, tunakuongoza maombi, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, navunja, ninavunja. Hatutaki kuendelea hivyo. Hatutaki. Njoo hapa, kama utasema ni Bwana, anza kufeel Bwana Yesu. Unajua ukifika kwa kiwango kwa kutamka hilo jina, kwa kulivaa, ndio siku hilo jina litashughulikia matatizo ulionayo. Kuna mwingine hata tukiita Bwana Yesu unaona aita Bwana Yesu. Sasa hebu huu ni Yesu unayemuita. Mwingine anaita sijua. Yaani kuna mtu akiwa anamuita atakuitikia, atakuwa pamoja na wewe tabuni. Sasa hebu Bwana, yani sijui anaona wapi, sijui, yani toka huko. Anza upya. Anza upya. Unaweza ukafanya maombi hata dakika moja. Baada ya kufanya tathmini mambo makubwa yakatokea. Wewe umejipangaje? Rafiki katika Kristo. Kuna muda Yesu alipoanza ubiri kwa ukali wakamchukia, kumbe alikuwa anawasaidia na kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna muda Mungu atanyamaza sababu anaona tumejipanga ovyo ovyo. Mungu anaongeaga na sisi mambo makubwa sana. Imagine Mungu anaongea na wewe vitu ambavyo haukuwepo, ukuwa pamoja na mtumishi wa Mungu, anaongea vile vile. Ufanye tathmini. Na uende usome Isaya 43 kuanzia mstari wa 25 ufike mpaka 27. Utasikia anakuambiaje? Nani aliyenikopa ni mlipi? Umemkopa Mungu nini? Umemkopa Mungu uaminifu? Anasema hujaninunulia hata kipande cha mua. Ndipo anasema sasa nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upewe haki. Mkumbushe kwa kile ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekimbilia nini wakati wa shida? Kuna wengine akiona mambo amekuwa mazito haji kanisani, kuna sehemu anakimbilia. Huyu anasema atakimbilia wapi? Kwa watu. Mbele yako ndiko kuna kimbilio. Mbele yako ndiko kuna msaada. Umekimbilia watu ya kutosha. Mkimbilie sasa Bwana. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, unisaidie. Naomba kupona. Nilitembea kwenye mazoea. Nilitembea kwenye kawaida. Leo sitaki tena. Sitaki tena. Sitaki tena. Ebu. Wapi ambako hujasimama bado vizuri? Kuanzia Januari mpaka sasa. Wapi? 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 Ni eneo gani? Eneo la familia umevuruga vuruga, katikati ya wengine umekuwa kikwazo. Je, wewe ni kugombanisha watu? Roho Mtakatifu aniwezeshe. Nishagawaambia hapa sitakuja kuhubiri hata siku moja kwa habari ya umbea. Mtu aliokoka anajua kuzuia mdomo wake. Ukiona mtu hata ananena kwa lugha Anaongea, anafanya umbeo, mtu bado hajaokoka. Sijui ananena Roho Mtakatifu wa wapi huyu. Umejipangaje? Hivi naweza nikajazwa kwa Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu tuliyejifunza hapa kwenye Pentecost, kisha nikaweza kuanza kusema uongo? Inawezekana. Nikamvunja mtu moyo, nikamwambia mtu pale hapafai, alafu mimi nikaendelea kuja, huyu ni mchawi. Unajua kuna vitu vinatufanya tuishi kwenye mateso bila kujua. Unajua Jumapili ndo nilisema hivi, na leo sana nakosoa hicho kitu vizuri niseme hivi. Unaweza ukasimama kuwa mwiba kwenye kazi ya Mungu. Kama Mungu ndiye alianzisha hiyo kazi, utafanya, lakini bado Mungu atainua kazi yake. Hicho ni kitu kielewe vizuri. Kuna ile kitu Mungu kuanzisha kazi na mtu kuingia tamaa akaanzisha naye. Kama ni Mungu alianzisha, mambo ya kutokea yatatokea, lakini hiyo kazi kuharibika haiwezi kuharibika kamwe. Kuchelewa kupanuka inaweza ikachelewa kwa ajili yako, na Mungu atakuja. Unajua unaweza usipate adhabu leo, lakini kesho takusipotaka adhabu itakuja kwa namna moja ama nyingine, wala kwa namna ambayo hauelewi. Unajua zamani kwenye Agano la Kale ulikuwa ukikosa leo adhabu ni hapo hapo. Sasa Agano Jipya ndio maana watu watangamia sana. Unaweza ukafanya leo adhabu sipate hapo hapo, ikakuacha ukajisifu ukaona kwamba nilifanya ni. Subiri kesho, subiri kesho. Ufunuo anasemaje? 22.
Ufunuo 22:10 anasema, akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Ndio.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwafanya uchafu,
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
na mwenye haki azidi kufanya haki,
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu azidi kutakaswa.
Mstari wa 12 anasema, tazama naja upesi,
Anasemaje? Sikia. Ya. Tazama naja upesi, na ujira wangu ni pamoja nami.
na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Yes. Kumlipa kila. Sikia sasa. Hasemi wanaofanya mema, kumlipa kila mtu kama kazi yake. Amen.
Amen.
Sasa we ni hivi, kama we ni wa kuharibu, haribu sana, tunakufungulia mlango. Kama we ni wa kuvunja watu moyo, vunja watu moyo sana. Na kama wewe ni kusimama leo kesho nyuma, fanya sana. Na kama wewe ni haki, fanya haki sana. Anakuja na ujira wake. Tena anasema wepesi, na ujira uko pamoja naye, kumlipa kila mtu. Kumlipa nani? Aliyefanya mema, aliyefanya mabaya, aliyechafua kazi ya Mungu, aliyesema vibaya kazi ya Mungu, aliyerudisha watu. Yani utalipwa. Kwa ninahakikisha tena, ninagonga muhuri na kitabu cha Ufunuo. Fanya angalizo. Fanya angalizo. Kwa muda mwingine hata kwenye mahubiri ya siku za mwisho tusisahau kuambia watu kila mtu afanye maamuzi yake. Kama ni kuzini, zini sana. Kama ni kuiba, iba sana. Kama ni utakaso, takasika sana. Anakuja, anakuja, anakuja kukulipa. Kumlipa kila mtu. Atamlipa Andrew, atamlipa Jeremiah, atamlipa Enoch, atamlipa Forward. Yani sasa hapa hakuna kuchagua. Na akianza kukulipa ni sawa sawa na kazi unaoifanya. Wewe unafanya nini? Wewe unatembeaje? Wewe umejipangaje? Anakuja upesi na ujira wake upo pamoja Ukiona watu una baba baba baba, wakiondoka unakuwa unajua kuna watu ni wasanii. Watu ni yani Mungu atuponye kanisa. Miezi hii 6 napiga roho ya usanii kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Yaani na Mungu alipendelea watu. Yaani natamani Mungu angekisema kutoa sadaka tu nenda tunazionesha hivi ingependeza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuwa na hitaji la mtoto. Sasa kila siku alikuwa akijaga madhabahu kuja kutoa sadaka, anakuja hivi. Akifika hapa, yana ananyenyekea kuliko Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji katika kutoa sadaka, si amefunga hivi hakuna anayeona. Kwa akija na shuka, siku zinaenda, Mungu anamwambia nitakupa majibu mwanangu, nitakupa majibu, nitakupa majibu, nitakupa majibu, nitakupa majibu, nitakupa majibu. Akamwambia kwa wakati wako wa kujibiwa umefika. Anashangilia, anapiga vigelegele. Mungu akamlipa sasa. Akashika mimba. Mwezi ukiisha, mwezi ukiisha, mwezi ukiisha, kuona chini tena hawezi, anakuwa anatembea hivi. Haleluya. Hawezi. Ikifika 7 hawezi ona hapa. Hapa ataona. Mwaulize hawa mama zetu. Mwaulize hawa mama zetu, mwaulize. 8 tena ikafika 9 vizuri. Haoni tena, anaanza ona pale juu. Anaenda leba. Maumivu yanakuja. Daktari akipima mimba iko. Alikuwa anamdanganya Mungu na Mungu na akampachika uongo kabisa. Anafika ule muda wa kujifungua sasa. Maumivu, uchungu kama wanausikia wajawazito. Uchungu, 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 uchungu wakati wa kujifungua sasa. Ndio huyo. Tumbo likawa flat. Hakuna haja tena mkanda, flat. Unacheka. Ungeambia Bwana kusamehe. Ni mangapi wewe umemdanganya Mungu? Kwa nini usiombe na usubirie majibu ukose? Unaweza ukacheka. Flat. Madaktari, hapana, haiwezekani. Daktari alikuwa anamfanyizia clinic, anaitwa, wewe daktari, mbona tuliona mtoto wa kiume? Na mimi sijui, ni vyombo vyenu navyovitumia, sio vya kwangu. Flat. Flat. Kuna wengine watakuwa maflati hapa. Kama mimi ni mume wako, una mimba unaniambia mtoto, nionyeshe basi kile kiumbe. Utaniambia vizuri. Utaniambiaje umejifungua upepo? Utaniambiaje? Uchungu. Huyu ilikuwa hivi kwa jinsi ya macho ya damu na nyama, ilionekana hivi. Kuna wengine bado inakuwa hivi katika roho. Kuna wengine wanamdanganya Mungu, sasa maisha yao yameshakuwa kama huyu mama. Alienda tubu kwa kulia. Mungu anisamee, nilikuwa namdanganya Mungu wakati wa kutoa sadaka. Nilikuwa nampa Mungu 0. Nilikuwa nikienda toa, siweki chochote kwenye kapo la sadaka. Nafunga tu mkono. Naomba msinionee huruma, Mungu amenilipa. Nimepata akaongea kwa ujasiri. Nimepata majibu. Na kabla hajashika hiyo mimba, manabii walikuwa natabiri, mama pokea muujiza wako, pokea haja ya moyo wako. Mungu ameshuka kukujibu.
Pata majibu. Kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi, sawa sawa na matendo. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananisikia? Kuna mtu mmoja ananisikia? Unasimamaje na Mungu? Umeamua kusimamaje na Mungu, kutembea na Mungu? Utamtumikiaje Mungu? Haleluya. Haleluya. Kirudi nyuma hiyo Ufunuo anasema yeye atakayeshinda nitampa kula matunda ya mti wa uzima uliopandwa katika bustani ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Mimi ninasimamaje? Wewe unasimamaje? Sikuhubirie wewe, najihubiria pia na mimi. Na mimi najihubiria pia. Sikia, hakuna namna nyingine. Unajua kuna vingine, unajua kuna miujiza mingine tunakutana nayo inapoteza maisha yetu zaidi. Huu ndio muujiza special utakao kufanya uinuke ndani ya miezi 6. Hebu imagine watu wako juu, afu Tanzania nzima sasa hivi ni baridi, isitoshe kule juu waliofika wanafahamu, washuke kuliko kupokea. Na sisi wakina Haruni tuliobaki tuwe wabaya, lazima tufanye vizuri ili wale wakitoka juu tuweze kupokea.